Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa ndugu zetu katika binadamu ambao bado wajafahamu neema ya Uislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ni siku njema pia Mwenyezi Mungu ametupa fursa nyingine katika mji huu wetu wa Kitui, ikiwa ni siku ya tatu na siku yetu ya mwisho kuwa na hadhara hapa katika mji wa Kitui Town. Lengo na makusudio, kama vile mwalimu wa kwanza alivyotangulia, ni sisi wanadamu kuelekezana katika njia ambayo ni sahihi, kufunzana mafunzo ya Mwenyezi Mungu ambayo yako sawa, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuongoza sisi katika njia iliyonyooka, njia ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu lengo la sisi wanadamu kuumbwa na kuja hapa duniani ni kwa ajili ya kufanya ibada, kwa ajili ya kumuomba Mungu, kumwabudu Mungu. Lakini baadhi yetu tukishafika duniani huwa tunajisahau, tunachukulia tumeletwa hapa kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi. Unakuwa busy na familia yako kiwango ya kwamba Mwenyezi Mungu haumpatii nafasi katika maisha yako. Lakini huyu binadamu Mwenyezi Mungu akimtia mkononi kidogo, kwa mfano Mungu akupatie maradhi, huo wewe ni mgonjwa, uko juu ya kitanda, unabebwa, unahudumiwa, haujiwezi, unamkumbuka sana mara nyingi kwa siku kumuita Mwenyezi Mungu, uniondolee maradhi ambayo niko nayo. Lakini ukipona unasahau tena, unarudi pale pale. Kwa hivyo ndio binadamu alivyo, ndio maana akaitwa insan, binadamu. Yeye ni mtu wa kusahau. Kwa hivyo sisi kama wanadamu inafaa tuwe tunakumbushana Mwenyezi Mungu ametuumba tuje hapa kwa ajili ya ibada, na mahali ambayo tunakosea tunarekebishana kama binadamu. Jamani, hii ndio njia salama, na Mungu ametuma manabii na vitabu ili kuja kumuongoza huyu mwanadamu. Ndio siku ya mwisho usije ukasema wewe haukuambiwa. Yaani Ngai atumie mitume na atheesya mavuku nikenda ivinda ya mwiso ndukaasye ndwaatavw'a kana ndwaiw'a. Na mitume ila maminie kumina wia woo na mevetanga nikwatiwa andu angi ala moosie wia wa atume maendee kutavany'a ndeto nikenda ndukaasye ndwaiw'a. Niweewie, lakini nundu we ndwendaa kuatĩĩa maũndũ ma Ngai, ndwendaa kuatĩĩa mĩao ya Ngai, wendaa kuatĩĩa akili syaku. Nĩkyo kĩtumi ũtendaa kuatĩĩa ũndũ Ngai wasĩtye. Lakini Mungu hajamwacha mwanadamu, alimpatia mwelekeo, akamwambia hii ndiyo njia salama. Na mimi mada zangu mara nyingi hupenda kuzungumza vitu vilivyo na ulimwengu kama ulivyo. Kawaida yangu hupenda kuzungumzia wakati ulivyo na ulimwengu ulivyo, ili mwanadamu ajaribu kufungua akili yake, aangalie ni wapi anapokwenda. Sasa katika mafunzo ya leo nitaguzia baadhi ya vitu fulani ambaye leo katika ulimwengu unawachanganya watu. Jana nimeguzia kidogo kuhusu nidhamu ya kina mama, nidhamu ya mama zetu, nidhamu ya dada zetu, namna ya kuvaa. Leo mavazi imekuwa ni maovu, mavazi imekuwa haina maadili, na hili ni jambo imekuja imezoeleka. Na waliotuletea hii balaa yote ni wazungu. Walipokuja na sisi tukachukua ile mfano, wakaanza kusema dada zetu, my dress my choice. Kwa hivyo hiyo ni haki yake, avae anavyotaka wala hasiulizwe. Hawa ni watu wazungu tu wametuletea hii balaa yote. Leo dada zetu wanatembea hawana nguo. Hii habari imeenda mpaka tumeizoea. Yaani ukiona mwanamke yuko naked imekuwa ni jambo la kawaida, kwa maana ukiangalia kwa TV hali ni hiyo hiyo. Kwa hivyo ni vitu ambaye zimewekwa mazingira mpaka ikahubiriwa, ikapelekwa, ikapelekwa, ikaingia kwa akili yetu kwamba mwanamke akitembea hana nguo, sisi hatuoni ajabu. Amekuwa ni kama mnyama, hatuoni ajabu. Na wala kuwaambia hatusemi, tunaona haya, tunaona aibu. Yaani wewe kusimama kuambia kina mama mnavaa vibaya, vaeni vizuri, tunaona aibu. Utaanzia wapi? Uambie ziba kumatabia. Utaona.
Mtu mbaya, wewe haufai. Wakati unaambia watu ukweli kidogo huwa inawauma, lakini watu wakihubiriwa kama vile wamezoea, ukifungua kama vile leo Jumapili, wewe fungulia redio yako, fungulia TV, waangalie wahubiri wengi wanahubiri kitu gani? Wanahubiri mafanikio duniani. Haleluya! Huu ndio mwaka wako, utanunua gari yako mwenyewe, utanunua ploti yako mwenyewe. Naona katika Roho Mtakatifu, naona ukipata mke, kwa sababu binadamu tunapenda dunia. Haya ndio mahubiri ambayo tunayataka, mafanikio ya dunia. Upate mke mzuri, upate gari nzuri, upate ploti yako, ujenge ploti yako, ndio mahubiri ambayo yako. Na ukitaka kufanikiwa, unaambiwa tuma pesa 310 na namba umewekewa hapo. Wengine wanaponya watu kupitia network ya Safaricom. Yaani mhubiri ako Nairobi anahubiri kwa studio, alafu wewe uko Kitui, wewe ni mgonjwa, anakuambia chukua mkono wako uwekelee mahali unaumwa, alafu mkono wa pili ekelea TV, alafu mimi mchungaji nitaomba na kupitia network kwa nguvu za Mungu utaweza kupona katika siku ya leo. Wewe uko Kitui unaenda unashika kichwa inakuuma, alafu unashikilia mkono kwa TV. Pastor ako Nairobi anakuombea kupitia network. Wewe uko na akili kweli? Alafu unachukua simu yako, unachukua namba pale, unaweka 0722, unaenda kwa M-Pesa unamtumia 310. Hii injili ya kuuza imeanza lini? Yesu asema mmepata bure, toeni bure. Mbona imekuwa ni biashara? Ili wewe uniponye ni mpaka mimi nitoe. Kwa nini? Na kwani leo watu wamejaa ni wagonjwa. Iwete bane mbinge ila alinda sibo mbinge. Andu amaboye andu maleo mandazo andu mena zema kama boye andu achao. Wakati ya kuombewa ni mpaka iandaliwe jukwaa, ni mpaka maandalizi ikuje, lakini hiyo yote ni propaganda. We wonie bakila linda cha bonyiwe mundu wazeiwe otona adi aboye wana abingwa mezo no mundu no thukuma wia wake ni wamonie bantu. Hakuna siku utaona mtu amezaliwa hana macho, akachukuliwa na familia, akaenda akaombewa, akafungua macho, akaanza kufanya biashara yake. Hautaona. Hawa watu hutoka wapi? Mimi nilikuwa mchungaji. Baba yangu ni mchungaji mpaka leo, bishop wa kanisa isiyopungua makanisa 18. 17 churches iko chini ya mzee. Ya 18 ilikuwa naongoza mimi miaka 6 nikihudumia kanisa baada ya kumaliza theology. Hii yote ni propaganda, ni mchezo. Tuulizeni sisi ambaye tulikuwa huko, ni kitu gani ambayo kinaendelea? Inaandaliwa kama ni jukwaa hapa kubwa na crusade ya maana, alafu tunaandaa watu kutoka another county, sio hapa. Tunawaandaa kutoka county nyingine. Mtu anakuja anajifanya yeye amezaliwa hana macho, mwingine anajifanya hana mguu, mguu wake ni mbaya, anajifanya analetwe. Alafu nitasimama juu hivi naanza kuomba, naona katika roho ya Mungu kuna Bwana yuko hapa, ametafuta kunipata siku nyingi, hajaweza kuniona, lakini leo siku yake imefika ya kupona. Familia inamtoa kule, inampandisha juu ya jukwaa, anakuja anaulizwa, umezaliwa bila kuona? Asema ndio. Ungependa uone? Ndio. Leo miujiza itafanyika hapa. Anaambiwa piga magoti. Pastor anainua mkono namna hii, anaanza kuomba. Baba, katika siku ya leo tumekuja mbele yako, mtazame mja wako huyu amehangaika siku zote, lakini amefika siku ya leo. Leo anakuja kuona na haone miujiza yako, ili wakubali kwamba wewe ndio mwokozi wa dunia hii. Receive. Anaangushwa chini, kisha anaamka. Ule mtu akiamka anafungua fungua macho namna hii, alafu ili nyinyi mkubali kwamba huyu mtu ameona, anaulizwa ile ni kala gani? Anasimama anasema ile ni green. Hata wewe tumia akili. Mtu amefungua macho leo, tangu miaka yake hajawahi kuona. Alijuaje green na red zinakaa namna gani? Alijuaje? Si tulikuwa huko, ni mchezo ambayo tunawachezeanga bwana. Nilipoona ni mchezo na umezidi, nikasema hapana, hapa naelekea motoni, naenda kuchomeka bure. Wote mimi ni silimu, amri ya Mwenyezi Mungu niwe Muislamu, niende kudanganya watu hadi mwakine maana, na ndio kitu ambaye kinaendelea. Na wote mimi ambaye nawaambia waweza kusema una watu Muislamu nicho kwetu. Tutumeletewa jicho pevu. Mwanamke alijifanya ametukana pasta, ati mdomo wake kwaenda pande moja. Kumbe ni uongo, ni mtu ambao amekaa wakamseti, ikakuja na ikalipuka baadaye. Tukawa ni uongo. Kuna Pastor Dea Hapa Kenya alikuwa anaiba watoto kutoka Pumwani Hospital. Anasema anaombea mwanamke kwa muda wa mwaka moja, mwanamke anapata mimba watoto watatu. Uliona wapi? Serikali ilipoingilia akaonekana kumbe ni mwizi, anatoa watoto Pumwani, akashikwa, akakimbilia Amerika, bibi yake ndo alikamatwa hapa. Ni vitu ambaye ziko. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu bwana, kuwaponya. Nimewaponya sana, kumbe hakuna chochote. Nimewaombea sana hawa jamaa na wanatoa pesa katika ile mambo ya miujiza, lakini baada ya kuona haki ndiyo hii, nikaamua hapana, hapa nitaenda motoni bure, hapa nitachomeka bure, afadhali nihame. Kwa hivyo hizi ni vitu ambaye ziko, na mimi hupenda kuzungumza vitu ambaye ziko halali, vitu ambaye zinaonekana, vitu ambaye zinaingia kwa akili ya wanadamu. Ndio vitu mpenda kuzungumzia ili ufungue macho siku ya mwisho, usije ukasema sikusikia. Kwa maana namna gani? Kuna maneno Yesu alizungumza. Hebu nifungulie kitabu cha Mathayo 7:21. Haya ni maneno mazito, lakini ndugu zetu wa Kristo baada ya kuyasoma na kuyaelewa wayafanyie kazi, inatengenezewa nyimbo. Na si kupenda kwa Kristo, wale viongozi ndio matatizo. Mkristo ako tayari kusikiza maneno ya Mungu na kuyafuata, lakini anapokosa kiongozi ni sawasawa na mnyama ama kondoo, akikosa mwongozo anapotea. Ndio hivyo hivyo. Sasa naye wale waongozi hawako na nia ya wewe upate uzima wa milele, wako na nia mifuko yao ipate kitu. Ndio shida iko hapo. Kwa hivyo Wakristo ni watu innocent, wako tayari kushikia maneno ya Mungu. Ndio maana wakiambiwa toeni sadaka wanatoa kwa wingi, kwa maana wanataka baraka za Mungu, lakini wale viongozi wanawapitisha njia ambaye sio. Hebu soma andiko.
7:21 Mathayo inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Now, Yesu asema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Yesu kizi maandiko mekwacha ti mundu wonthe umwita Yesu Yesu ukandie tune nondu achao andu aingi mokaa nezitwa yu na makaikana nezitwa yu na Yesu atwia ti onthe makalike tune ala mokaa nezitwa akwa twende.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Hey. Lakini yule atakayefanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu huyo ndiye atakayefaulu. Twende.
Wengi wataniambia siku ile,
Yesu ati ibinda mwiso aingi ni makuka kwake mamwe ati Bwana Yesu.
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Twikuyambi tulifanya unabii in the name of Jesus.
na kwa jina lako kutoa pepo,
Na kwa jina lako tulitoa pepo sisi duniani. Haya ni maneno ambayo yaliandikwa wakati Yesu yuko na inakuja kutimia wakati mimi na wewe tunaishi. Yesu asema siku ya mwisho watakuja watu waseme duniani tulifanya unabii in the name of Jesus, tukatoa pepo katika jina lako. Twende twende.
pepo toka, na kwa jina lako
Na in the name of Jesus
kufanya miujiza mingi?
wanafanya miujiza mingi.
Ndipo nitawaambia dhahir,
Hey, siku hiyo evindezo ya mwezo Yesu akamata ati
sikuwajua ninyi kamwe,
ndizi mumete bainywe,
ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
ondokeni kwangu. Kwa nini wafukuzwa na duniani walitumia jina ya Yesu kufanya miujiza? Kwa nini wafukuzwa wakati walitumia jina ya Yesu kuponya watu? Kwa maana ilikuwa sio kuponya, ilikuwa ni uongo, wanadanganya watu. Ndio maana siku ya mwisho wanafukuzwa. Lakini hii andiko kuliko watu wasome na waielewe, imetengenezewa nyimbo, imekuwa ni ya kuimbiwa sasa. 7:21 Mathayo, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana. Wanasema sio wote wamwitao Bwana wataingia mle juu mbinguni, bali ni wale watendao mapenzi ya Mungu Baba mle juu mbinguni. Siku hiyo watu wengi sana watalia. Nilikuwa huko, nilikuwa mwimbaji mzuri sana, nikiimba hivi nafikiri nishafika mbinguni, kumbe niko duniani. Lakini baada ya kuona hii mafundisho yote kumbe ni maneno tu, imepangwa panga, nikasema hapana, sitakubali kuendelea kuwatia watu motoni na kuwadanganya na kuibia pesa zao wakati haki iko hapa. Nisimame niwaambie jamani, huko ni sehemu mbaya, viongozi wanaopeleka ndivyo ambaye sivyo, mpaka imefikia mahali Mungu mwenyewe akalalamika. Anasema namna gani? Yeremia 56. Sikia, Mungu mwenyewe imefikia mahali mpaka inabidi Mungu azungumze kupitia manabii, wanadamu waambiwe, na baada ya kuambiwa bado tuko pale tumeshikilia tu. Twende,
56 Yeremia
hebu msikie Mungu anasema namna gani?
nasema, watu wangu, watu wangu
Mungu anasema watu wangu, watu wangu,
Kondoo waliopotea.
Wamekuwa kondoo waliopotea. Kwa nini?
Wachungaji
Si watu wana makosa, wachungaji wao ndiyo.
wao wamewapoteza.
Hiyo ni maandiko, yaani Mungu amevumilia mpaka akaona hapana, kupitia nabii Isaya alete ripoti ili watu wafungue macho, lakini bado watu wako pale pale wameshikilia. Kwa maana namna gani? Wako na moyo wa kutaka kumtambua Mungu, wako na nia ya kumtafuta Mungu, lakini wale watu wa kuwashika mkono, hii ndio njia salama, hao watu hawapo. Wanaangalia mifuko ya watu, wanaangalia huyu mtu ananipatia nini, huyu mtu ananipatia nini. Na leo ukitaka utajiri wa haraka sana, wewe chukua kitabu cha Biblia, fungua kanisa. Baada ya miezi mbili, miezi tatu, utamkuta mchungaji amenunua Prado. Na ikifika ni mchungaji apate gari, lazima achangiwe. Na watu wanapenda mambo mazuri, wanapenda baraka, wanatoa pesa zao, wanamchangia. Lakini wewe Mkristo wa kawaida, hebu na wewe amua sasa, nimechoka na hii maisha, na mimi naomba nisaidiwe, nimetembea na mguu siku nyingi. Enda kwa pastor mwambie sasa nifanye mpango na mimi nichangiwe nipate gari. Pastor anakuambia tutakuombea. Yaani pastor akitaka gari anafanya mchango, anapewa, anapata gari. Si mbaya. Lakini mbona wewe mtu wa kawaida ukitaka gari unaombewa? Mbona usichangiwe upewe kweli? Utapata kiroho. Wewe ni hatari wewe. Yaani mimi niombewe, lakini mchungaji achangiwe. Kwa nini? Mbona basi pastor akitaka gari tumuombee kwa Mungu, si mtoaji ni Mungu. Tuombe kwa Mungu mchungaji apate gari, si tutoe. Na kama ni kusaidia tusaidie wote. Kama ni msaada usaidie, kama vile Uislamu. Katika Uislamu mambo ya mchango, sijui msikitini, kiongozi wa msikitini akuja aendeshe gari pesa zetu, hakuna kitu kama hiyo. Imamu afanye kazi. Yaani kiongozi wa msikiti afanye kazi. Sisi Waislamu, maskini akija kuna shida, ni mayatima, tunatoa pesa tunamsaidia. Maskini kuna shida, shida imemfikia tunamsaidia. Huyu ameshindwa kumlipia mtoto wake school fees tunamlipia. Lakini si mchungaji ama kiongozi wa msikitini anachukua tu pesa yetu afungue duka, achukue pesa yetu aendeshe gari. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi tunatoa pesa zetu, lakini kumsaidia mtu ambaye ni hitajika. Tuwasaidie mayatima, tuwasaidie wajane, maskini, mtu amechomekewa na juma tumsaidie. Hivyo ndivyo ilivyo. Hautakuta imamu ati amechangisha pesa mpaka afanye biashara yake, afanye mambo yake. Si makosa kumpatia kiongozi wa msikiti sadaka, haijakatazwa, lakini sio mfumo wa maisha wa imamu hawa anaishi kwa mifuko ya wanadamu. Na upande wa pili hivyo namna hiyo hiyo, si wakati ukitaka kuishi vizuri ni huko huko unaitisha unakaa vizuri, waangalii maskini, hawaangalii mayatima. Twende namna hiyo. Yesu aliishi hapa mpaka mahali ya kulala Yesu alikuwa hana. Yesu analala chini ya miti mizaituni, hana mahali ya kulala. Anasema angalia ndege wa angani wako na viota, lakini mwana wa Adamu hata sehemu ya kulaza kichwa yake alikuwa hana. Ndio maisha ya Bwana Yesu hiyo. Kwa maana maisha ya dunia ni ya kupita. Haya si maisha ya kukaa, ni maisha ya kuondoka. Hata umiliki gari, umiliki vilivyomo, utakuja kuziacha. Utaondoka wewe na matendo yako uliyofanya. Hiyo ndio inakusaidia mbele ya Mungu, sio mali na watoto. Hiyo haikusaidii chochote. Kwa hivyo hao wanaona wanahubiri dunia ni watu wako na akili ya kwamba hapa wataishi milele, lakini wataiacha na kuondoka. Leo Kenyatta ako wapi? Alimiliki nini katika ulimwengu wa Kenya? Vitu mingi tu, lakini zote ameziacha. Wangapi walikuwa nazo wameziacha, wanaondoka. Kitu gani umejiandaa nacho mwanadamu? Ukiondoka duniani usiende kupata adhabu. Ni wewe uanze kufungua akili, ni njia gani ambaye ni ya salama nifuate niweze kusalimika. Huu ndio ukweli. Kwa mfano leo kuna sheria ambayo inakuja ambaye imebaki kama siku 5 ama siku 4. Waislamu naenda kuingia katika mfungo mzima wa Ramadhani. Waislamu dunia nzima tunafunga, ingawa kuna Wakristo pia wa Roman Catholic wanafunga, lakini kufunga kwao kidogo tofauti. Sisi tunafunga ni sheria ya Mungu na nitaitoa leo kwa Biblia na kwa Qur'ani. Tunafunga mwezi wa 9. Biblia inasema ni mwezi wa 9. Alafu uangalie makosa ni yako ama ni kwamba haukufunzwa. Waislamu wanafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, saa 11 jioni asubuhi mpaka saa 12 jioni, mpaka mwezi mzima hakuna kunywa hata maji. Wakristo wa Roman Catholic wanafunga, wanajaribu 40 days, lakini wao katika sheria yao, kama mtu alikuwa anapenda kula nyama sana na chapati, anageuza kidogo, anakula chapati na maharagwe.
Ile chakula alikuwa anapenda sana anakiacha, anapunguza. Alafu zile pesa ambaye alikuwa akitumia za kula anaichanga. Baada ya 40 days anatafuta maskini anampatia. Hiyo ndio desturi ya Roman Catholic. Yaani kama alikuwa anapenda kunywa chai ya maziwa sana, anastopisha, anatumia ya majani bila maziwa. Hii ni mfungo. Lakini swali, Biblia inasemaje? Ni kufunga ukule baadhi ya vyakula ama ni kuzuia kabisa kabisa? Hii ni sheria, na Ramadhani saa hii imebaki kama siku 3 siku 5, haiko mbali. Dunia nzima Waislamu watafunga, dunia nzima tutafunga, taingia kwenye ibada kubwa ya saumu. Je, Qur'ani na Biblia inasemaje? Watu wafunge mwezi gani na wafunge taimu gani? Hii ndio kitu kujiuliza. Alafu wewe uangalie, wewe ni mfuasi wa Qur'ani na wewe ni mfuasi wa Biblia. Je, hii sheria umeishikilia namna gani ama umeifuata namna gani? Ndani ya Qur'ani Mungu asema katika sura ya pili aya 183, hebu anzia pale aya
83 nasema
na 3. Naam.
183 inasema, audhu billahi minash shaitani rajim, inasema enyi mlioamini,
Mungu asema, enyi mlioamini,
mumelazimishwa kufunga saumu
mmelazimishwa kufunga saumu
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu,
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu,
ili mpate kumcha Mungu.
ili mpate ucha Mungu. Kwa hivyo kule kufunga, kule kujizuia ni kumcha Mwenyezi Mungu. Na kufunga sio kufunga chakula tu na maji, la, ni kujifunga, maana kujizuia hata kuzungumza mambo mabaya, kuzungumza matusi imezuilika katika mwezi wa Ramadhani. Sio mwezi wa Ramadhani peke yake, siku zote Muislamu anafaa kutoa maneno mazuri. Kama hana maneno mazuri, hauna kitu kusema, unaambiwa nyamaza. Ndio Uislamu. Kwa hivyo kufunga ni mwezi wa 9, ndio inaitwa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi katika kalenda ya Kiislamu iko na miezi 12 tukianzia na mwezi wa kwanza ambaye ni Muharram. Kwa hivyo mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu unaitwa Ramadhani. Saa hii tuko Shaabani. Shaabani ni mwezi wa 8, tukiingia mwezi wa 9 unaitwa Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani ni mwezi, Waislamu wanafunga saumu katika mwezi wa Ramadhani, wanafunga kula na kunywa katika mwezi wa 9 ambaye katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 9. Na ukisikia mwezi kama vile katika Biblia na Qur'an hakuna Januari mpaka Disemba. Hii kalenda natumia haiko ndani ya vitabu. Mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu unaitwa Muharram. Mwezi wa kwanza kwa Biblia sio Januari, unaitwa mwezi wa Habibu. Hata Wakristo wengi hawana habari, wao wanajua Januari. Mwezi wa kwanza kwa mujibu wa Bible unaitwa mwezi wa Habibu, 16:1 Kumbukumbu ya Torati.
16:1 Kumbukumbu ya Taurati inasema
Na inasemaje
utunze mwezi wa Abibu
hiyo Biblia? Utunze mwezi wa Abibu.
ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu
Asante. Aha. Ulikuwa ni mwezi wa Abibu.
alipokutoa
Aha. Bwana,
Misri usiku Bwana.
unaona, kwa hivyo wakati Musa ametolewa Misri, amewakomboa wana wa Israeli kuwatoa katika mikono ya Farao, inaitwa Ijra ama kuhama kwa kwanza kwa Musa, na hapo ndio masiku ikaanzia pale. Mwezi wa kwanza ambaye Musa aliwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri unaitwa mwezi wa Habibu. Sasa mwezi wa 9 ndio mwezi wa Waislamu wanafunga. Je, Biblia inakubali kwamba kufunga ni mwezi wa 9? Yeremia 36 anza 9.
Yeremia
Kwa hivyo Mkristo ukifika Ramadhani ukisikia Waislamu wametangaza na wewe unajiandaa kufunga. Wakristo ikifika Ramadhani kufunga ambayo imebakia siku kidogo, na nyinyi Wakristo mfunge, sio mimi. Sikia Biblia, Yeremia 36 verse 9. Twende.
inasema, basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Aha. Now. Ndio. Now. Ndio. Hebu sikia, katika mwezi wa kenda, mwezi wa kenda ni mwezi wa 9, na Waislamu wanafunga mwezi wa 9. Bible inasema ulikuwa ni mwezi wa 9. Nini lilifanyika?
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu Kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu
Aha. Ndio. Wakafanyaje? Maanake wakatoa tangazo ya kufunga.
ya kufunga mbele za Bwana.
Angalia hiyo Biblia hiyo, mwezi wa 9, watu wote, ikatoka tangazo mbele ya Mungu, watu wote wafunge mwezi wa 9. Sasa inakuwaje Waislamu wanafunga peke yao? Na Qur'ani na Biblia inakubaliana watu wafunge. Kitabu cha pili, Qur'ani imesema mnafunga saumu. Je, Biblia mnafunga nini? Kitabu cha Yoeli 2:9 anza.
Hiyo ile 2:9
Now
inasema urukia mji, upiga mbio juu ya ukuta.
twende. Aha. 14.
Mstari wa 14
Now itakaze saumu.
inasema 12, lakini hata sasa asema Bwana.
Now ndiyo, anza 1:14 Yoeli uko 2 1:14
2 2:14
2 1:14 1:14.
1:14 nasema takaseni saumu,
Hiyo Biblia inasema takaseni saumu,
iteni kusanyiko la dini,
iteni kusanyiko la dini.
wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi.
Aha. Hii ni sheria ya kufunga. Takaseni saumu, iteni mkutano wa dini, wale viongozi ambao ni wazee wakusanye watu wote wa dini. Hiyo ni Biblia. Twende
Inaendelea ikisema wazee wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu.
na aha, ndiyo unaona. Kwa hivyo hii ni sheria ambayo ni ya kufunga, ambayo iko ndani ya kitabu cha Biblia. Sasa baada ya kufunga, Waislamu wakishafunga, kuna sikukuu ambayo siku zote ikifika mpaka rais wa nchi huwa anaombea Waislamu kuwa na sikukuu nzuri, inaitwa Idi. Hata Wakristo wanajua ikifika Idi, Wakristo huwa wanakuja kwetu, tunasherehekea pamoja, tunakuwa furaha na pamoja, tunachinja mbuzi, tunachinja ng'ombe, tunakula pamoja. Siku ya furaha ni siku ya Idi. Sasa maajabu, Wakristo washerehekee Idi, na Idi katika Biblia imeandikwa. Tunaona saumu iko, baada ya kufunga tunasherehekea sikukuu ya Idi. Biblia inakubali watu washerehekee siku ya Idi. Hebu kitabu cha Hosea 9:5.
Inasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi
Na ndiyo hiyo Biblia inasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Ukisikia leo Kitui kuna karamu, karamu maana yake ni sherehe. Hiyo sherehe imeitwa siku ya Idi na ni Biblia, sio Qur'an. Ingekuwa ni Qur'an mngesema jamani, hiyo ni kitabu yenu Waislamu, lakini hii ni Biblia yenu. Kwa hivyo mnafaa mfunge mwezi wa 9. Baada ya kumaliza kufunga, ikifika siku ya Idi tunasherehekea pamoja. Wakristo mko tayari? Pengine tuambie mnakataa Biblia. Kama mnapinga Biblia ya sawa, lakini kama mnaiamini itabidi tufunge pamoja na tuidi pamoja. Ya mwisho niongee na brother yangu pale. Wakristo wanasherehekea Christmas. Alafu vile Wakristo wachoyo, poleni, lakini hamutualiki. Yaani siku ya Idi tukichinja mbuzi na mchele mnakuja tunakula pamoja, hatuna shida. Ikifika siku ya Christmas mnajifungia. Sasa mpaka niseme nialikwe. Rafiki yangu huyo anasema sijasema nialikwe. Si mimi niseme nialikwe, ni wewe mwenye Christmas utualike sisi Waislamu tuje tusherehekee pamoja. Hata Christmas maana yake nini? Kuna watu wamewekwa kasumba na ndio ilikuwa imani yetu. Na matabatia Christmas ni kusiawa kwa Yesu, ile Yesu aseiwe matuku 25 mwei wa 12. Kuna mabundi ya ciana na mbotweka Muislamu. Lakini katika maandiko, je, Yesu amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 ama kitu gani kimefanyika? Tumeambiwa kweli Yesu ndio amezaliwa. Kwa hivyo unaposherehekea Christmas unasherehekea siku ambayo Yesu amezaliwa. Lakini maandiko mamba hivyo nimetekeleza kana Yesu azaliwe matuko 25. Maandiko eka akili zitu ekoga tabiwe ututavugwa maandiko mamba hivyo maazeti hata Christmas Leo nakupa siri. Yaani ukisherehekea Christmas hauna tofauti na Mkenya aliyosherehekea Mashujaa Day. Ukiuliza Mkenya kwa nini unasherehekea Mashujaa Day, anakuambia tunakumbuka wakati Kenyatta ameachiliwa kutoka Kapenguria akapatiwa uhuru wake, Wakenya tukapata uhuru wetu, tunasherekea na ikawekwa katika record. Tunasherekea ikifika hiyo time, wakati najua rais wetu alipata uhuru kutoka ndani. Naye Christmas alikuwa ni president, alikuwa ameshikwa Wayahudi akawekwa ndani. Myahudi wa pili ama president wa pili alipopata mamlaka katika nchi yake, akamsaidia yule mfalme wa Yuda ambaye ni rais wa Yuda, akamtoa gerezani tarehe 25 mwezi wa 12. Wayahudi mpaka leo akaweka ni sherehe yao. Ushahidi uko ndani ya kitabu cha Yeremia 31 aya yake 52 31, Yeremia.
Inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37
Na ndiyo ulikuwa ni mwaka wa 37 kama vile zaidi 2023 ilikuwa ni mwaka wa 37. Aha.
wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Ndiyo, katika mwezi wa 12, mwezi wa 12 tunaita Disemba. Kwa hivyo ilikuwa ni Disemba. Nini imefanyika?
siku ya 25 ya mwezi,
Ilikuwa ni tarehe 25 na watu husherehekea kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25. Ilikuwa ni mwezi wa 12, ilikuwa tarehe 25. Hebu nini ilifanyika? Twende.
Evil-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake
Ndiyo, katika mwaka wa kwanza huyu mfalme wa Babeli ambaye ni Iraq, Babylon, wakati amepata mamlaka katika nchi yake,
akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda,
akamsaidia yule mfalme wa Yuda
akamtoa gerezani.
akatolewa prison. Kwa hivyo ni president aliyesaidia president mwenzake kumtoa jela tarehe 25 mwezi wa 12. Wazungu walipokuja mazoea, ni Yesu aseiwe na ndio twetikila na twatia nosu niwo mwikio, lakini ndini wa maandiko ti maiki ti mwikio wa Ngai. Kwa hivyo hii fikra ambayo tumewekwa, tumejazwa mambo na wazungu, kile kindu chonse choka muzungu tuchosa tunafuata muzungu kachao tuikua tienda mana nundu ni muzungu aweta, lakini mundu mwiyo takwa aweta jaka no yani nzawi nayo. Yaani mzungu akisema chochote kile tunachukua, lakini Mwafrika akisema sema achana na ule, umechanganyikiwa tu. Ndivyo ilivyo, ndivyo wanadamu tulivyo, lakini hatutachoka, tutawaambia jameni, wacheni. Kwa hivyo ukisherehekea Christmas usimweke Yesu ndani. Yesu hakuzaliwa 25 December. Yesu amezaliwa lini? Ukitaka kujua kitu hiyo nitakupa nafasi, alafu nitakufunza amezaliwa lini. Kwa ajili ya wakati, yako mengi ya kuzungumza. Naona brother yetu jana alikuwa na leo amerudi, na kama kuna mwingine mwenye swali, jana tukifunga imebakia kama 5 minutes tuende kusali,